Radio 47 Mbavu Garage.
No, mzee alikuwa ni siku hizi ametelekeza kwake ama kuna shida gani? Hapatikani hata kidogo. Ah. What is wrong with this one?
Niko kwa kelele, niko ni nini bana nyinyi?
Uko wapi bana? Siku ya nne na upatikani, kwani shida ni gani wewe? Na nilikwambia unaweza niongelesha.
Niko Kimalel. Unajua Kimalel kwa auction wewe?
Sema tena. Uko auction?
Niko auction, tunauza mambuzi za Christmas. Watu wanafanya online auctioning, wanafanya physical auctioning. Yani auction is auctioning.
We ni mzuri lakini mbona uliniacha?
Nimepeleka rais kufanya auction ya mambuzi.
Oh, sorry kama mko huko.
Yeah.
Si. Mimi hata sikuwa na ubaya by the way.
Yeah.
Sina ubaya. Hey.
Sasa wewe ukisikia mambuzi hapa kando nini nini, ujue kwamba sasa inachemuka.
Nipange, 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 nipange. Sasa wewe si unifanyie maneno bana. Wewe unaniachaka kwa nini?
Wewe tumezoea kukula kuku Christmas.
Lakini kwani kuku si kitu? Wewe niletee buzi wewe.
Mbuzi has nothing on you. So unakuwa mbuzi.
Ni kweli mimi ni happy for.
Wao walisema mbuzi kala mugega.
Ate
Wasiti watalala wapi?
we usianze matusi hata kama mko auction. Hata wewe you can be auctioned.
Wewe sasa mwasiti.
Na wewe hakuna mtu anaweza kununua wewe.
Imagine sasa hata wangesema kwamba Njoro wewe ni ungekuwa mbuzi mkuu hata ungekuwa mtamu.
Ate going for 20 shillings, going twice.
Wewe hakuna mtu angekununua wewe.
Wacha useme hivyo wewe.
Yaani wewe unajua wewe ungekuwa mbuzi ambaye kuna mafuta. Watu wanataka mbuzi ambaye imekonda vizuri.
Sere, hii mbuzi manono hivi inaitwa merino na hiyo ndio watu wanapenda, iko na mafuta. Kwenda.
Sasa hapana, merino ni tofauti wewe. Merino na mbuzi ni vitu mbili tofauti.
Kwa nyinyi hamfanyi kazi ya kuuza merino?
Ah, tunauza mbuzi pure mbuzi.
Msidanganye ule mzee ako huko.
Kwa hilo tuko hapa Kimalel Goat Auction, tuko 10th edition ya Goat Auction hapo Kimole.
Ehe. Ke what?
Kimole, sema Kimole.
Ke Kimolil. Kimolil. Wewe unasema nini? Kibeti nikuulize.
Eh.
Seriously, ulisema tutawahi salimiana na mzee, mimi na mzee tukae chini tu.
Wewe na wewe utashikana mkono aje na mzee wewe.
Eh? Hata salamu tu, salamu tu.
Wewe utashika mkono aje mpaka nipange maneno.
Hakuna kitu unapagaga unakula peke yako. Hata hii msimu ya Christmas si umeenda go auction peke yako.
Eh? Lakini nikuulize, Christmas umepangaje wewe? Mbona ni nini na wewe uko na stress?
Ah, nimekasirika sana. Unaniachiaga boma hapa, mimi nakaa kama mtu hana kwao.
Eh? Kwani unakuwa kana kweli?
Ongea tu hivyo utarudi tu.
Nikuulize, umepanga aje na maisha yako?
Ishapangwa hii ilienda hivyo.
Useme tu sasa wewe you live as it goes, not as it goes.
Ah, mimi approach ya life ni hivyo. Kaende kaende. Ile inakuja inakuja.
Ikuje isikuje. Hii Christmas tunajipigia mabibi alirudi.
Sijakwambia nilikuwa nimeenda kujaribu kunini visa, nikadinaiwa nini huko.
Eh. Wewe unajua Kiingereza kwenda kufanya visa, kuulizwa visa interview.
Sasa si mimi nilianza nikaulizwa maswali mbili tatu, net worth yangu ni amini, nikasema niko na kahawa, niko na ploti mbili.
Eh. Hapo ndo nilikwambia wazungu hawajali maneno ya mbuzi, sijui kuku nini.
Eh?
Wewe unajua nilikwambia wewe maneno ya ndoa ndio upate certificate ya marriage certificate.
Eh.
Na kwenda wewe usiangi maneno ya mbuzi zinaingiliana aje na kutravel kwenda maisha.
Kwani si niliulizwa kaa niko na asset?
Unajua shida uliulizwa is it network or network?
Hiyo ni kizungu ilinipita.
Uliulizwa kama umeshika network.
Fanya hivi, wewe usinisahau bwana, wewe lete kakitu ukikuja bwana.
Fanya hivi, wacha nilete mbuzi.
Moja mzima na ikiwa na vitu ndani usitoe, sawa? Goodbye.
Wewe.
Radio 47 Mbavu.